Nasema inawezekana, kwa nini isiwezekane? Chochote kinawezekana katika mpira.
What he say? What he say?
أنا أتكلم لغة العربية والإنجليزية والإسبانية والفرنسية. Jamani, sio nani mnachukuliana, mnanichukulia poa au kwa sababu tumejuana kwenye media? Mimi nazungumza Kiarabu fluently. Ni vipi jamani? Na mashaka na uwezo wangu wa kilugha au namsikiza Steve Nyerere chali wa dunia?
Haji kocha anaitwa Haji, kocha anaitwa nani?
Jamani, asanteni, naomba msiondoke.
Haji, kocha anaitwa nani?
Eh?
Kocha, jina la kocha.
Coach, what's your name? Name?
Zoran.
Zoran. From which country?
I'm origin from Serbia, but I live in the Portugal.
Uraia wake kiasili ni Mserbia, lakini ana passport ya Kireno. Jamani, nawashukuru, lakini naomba msiondoke. Baraka Kizuguto, senior officer kutoka TFF kwenye kamati ya competition, anataka kuongea na nyinyi, kuna mambo muhimu kuelekea Super Cup, Simba Super Cup. Thanks coach.
Okay, thank you very much.
Mabruk, mabruk.
We will have a pre-match meeting here at 8:30 8:30 here.
Okay.
Kwanza nashukuru El Hilal kufika salama. Wamechoka sana, safari ilianza usiku mkubwa na wameingia hapa around saa 9, kwa hiyo wamechoka kusema kweli, lakini nashukuru wamefika salama. Kocha wao ameahidi kuja kushiriki mashindano haya kwa kupambana na ameahidi kwamba watahakikisha wanafaa vizuri, huku akiwaheshimu sana Simba kama club maarufu Afrika na akiwaheshimu Mazembe kama club maarufu na kubwa Afrika, lakini bado anaona nafasi ya timu yake kushinda mashindano haya ipo kwa sababu ana wachezaji ambao wamekaa kwa muda mrefu na anawajua vizuri. Kocha huyu Mserbia mwenye uraia wa Ureno alikuwa na captain wake Abdulatif ambaye naye kaelezea vile vile kwamba wanaziheshimu timu zote kwenye mashindano haya, lakini wanaamini hii ni fursa ya kupata ku learn zaidi na kupata match fitness. Kwa upande wetu, kocha wetu wa Simba alikadhalika amewaheshimu timu zote naye na anatarajia kesho watafanya mabadiliko madogo madogo, kwa sababu wachezaji wake anasema wengi bado hawajawa na ile physical fit ya asilimia kubwa. Kwa hiyo atajaribu kuzungusha wachezaji angalau wote wapewe nafasi, lakini pia amefurahia commitment ya baadhi ya wachezaji wa Simba, amefurahia namna ambavyo walivyo committed kwenye training na amefurahia washabiki namna walivyompokea kwa haraka na kwa mapenzi makubwa, na ameahidi kuyatumia mashindano haya kama ngazi ya kufanya vizuri kwenye Champions League na ligi kuu. Sisi kwa upande wetu kama club, kila kitu kiko vizuri, maandalizi yako vizuri kama hivyo unavyofahamu, timu ya Al Hilal ishawasili. Mechi kesho kick off ni saa 11 alasiri, kiingilio ni shilingi 3,000, VIP B na C 15 na VIP A 25,000. Mechi hii itaanza kama nilivyosema saa 11 jioni. Na waamini wa Tanzania na wanasimba watanunua tiketi zao mapema leo, kwa sababu hali ya kesho inaweza baadaye tukawa tuna full house ukakosa sehemu ya kupatia tiketi. Lengine TP Mazembe Englebert wanafika kesho na kikosi kamili cha wachezaji wao wote, na pia siku ya kesho hiyo watafanya mazoezi na baadaye watarudi kupumzika kwa ajili ya program ya kuwasubiri El Hilal siku ya Ijumaa.
Msogee
Yeye
sogezee au
ndo mzungumzaji, ana jambo anataka kuzungumza na nyinyi kuelekea kanuni zitakazotumika za mashindano haya na vitu vingine. Kwa hiyo nadhani ni story itaunga vizuri na hizi mtazipata za coaches. Karibu Baraka.
Asante. Asalamu alaykum jamani. Habari za mchana na poleni na kazi au ongeleni na kazi. Yes, kama ambavyo Haji ashaongea, kuna mashindano ambayo yatafahamika kwa jina au yanafahamika kwa jina la Simba Super Cup, yakiwa ndio yanafanyika kwa mara ya kwanza. Yataanza kesho tarehe 27 yakijumlisha timu tatu: Al Hilal kutoka Sudani, TP Mazembe Kutoka Kongo pamoja na wenyeji Simba Sports Club. Mashindano haya yamekuwa ni sehemu ya Simba kwa maandalizi kwa maana ya kujiandaa na ligi ya mabingwa ambayo hatua ya makundi inaanza Februari 12, 13, na timu zote hizi tatu ambazo zinashiriki mashindano haya kila mmoja atakuwa na kundi lake katika kibarua cha kutafuta nafasi ya kwenda hatua robo finali, hatimaye nusu finali na hatimaye atakayefanya vizuri kuweza kufika hatua ya finali. Kwa kama tunavyotambua katiba ya TFF na mwongozo wa TFF katika kusimamia mpira wa miguu, mashindano haya japo yana jina la Simba Super Cup lakini yanaratibiwa na kusimamiwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kwa TFF ndio waratibu wa mashindano haya kwa maana taratibu zote za maandalizi na mchezo na usimamizi wake wote utakuwa ni chini ya TFF. Sasa kama ambavyo nataka kuelezea ni mfumo ambao utatumika kwamba mashindano haya yana mechi tatu. Kila timu itacheza michezo miwili. Mwisho wa siku, siku ya Jumapili itakuwa ni kilele cha mashindano haya. Kwa hiyo hiyo Jumapili lazima apatikane mshindi, mshindi kwa maana bingwa, ambaye bingwa atapewa kikombe pamoja na medali. Mshindi wa pili pia atapata medali, hali kadhalika ni mshindi wa tatu. Lakini pia tutakuwa na zawadi za mtu mmoja mmoja ambaye amefanya vizuri katika mashindano haya. Mchezaji bora wa mashindano MVP atakuwa na zawadi yake ya trophy. Tutakuwa na golikipa bora mashindano atapata zawadi ya trophy. Lakini pia mfungaji bora mashindano haya atakuwa naye anapata trophy. Sasa ambacho zaidi nataka kuelezea tuweze kufahamu kwamba mashindano haya, mashindano yote yana kanuni na taratibu. Kwa hiyo sheria za mpira ni zile zile, zibadiliki. Lakini kanuni huenda zikabadilika kulingana na mahitaji au na matumizi ya wakati wa shindano. Kwa hiyo tutacheza kwa mshindo wa ligi kwa maana hizo mechi tatu, na mwisho wa siku endapo timu zitalingana katika kila jambo, huwa kuna taratibu za kikanuni zinatuongoza, au sio? Kwa hiyo kama timu zitamaliza alama ziko sawa, wote 6-6, 0-0, 1-1, mwisho wa siku lazima pana timu ambayo inatakiwa kustahili kuwa juu ya mwingine kwa maana ya kuwa bingwa. Kwa cha kwanza katika mashindano haya, cha kwanza kama ambavyo kanuni zingine, cha kwanza watu wakilingana alama, cha kinachofuatia ni goal difference, kwamba baada ya kutoa magoli ya kufunga na kufungwa unabakia na magoli mangapi. Kwa hiyo mwenye mengi anakuwa juu ya mwingine. Wakilingana goal difference, kinachofuata inakuwa ni magoli uliofunga wewe timu. Hiyo timu ilifunga magoli mangapi? Magoli yake ya kufunga, goal forward. Kilingana goal forward, kinachofuata inakuwa ni head to head, au sio? Mlipocheza matokeo yalikuwaje? Kutoka head to head, ambacho kinafuata inakuwa ni timu iliyofunga bao la kwanza katika mchezo. Ina maana katika head to head walipokutana, nani alianza kufunga bao katika huo mchezo? Na mwisho inakuwa ni discipline matters, kwamba mkilingana vitu vyote hivyo, mwisho wa siku discipline inachukua nafasi, kwamba nani alipata yellow card ngapi, yellow card ngapi. Hizo ndo taratibu za kanuni zote ambazo zinavukwa. Kwa katika mashindano haya tutatumia mfumo huo kwa sababu ni tournament na ni michezo ya mkondo mmoja, hakuna marudiano. Kwa hiyo ikitokezea mwisho wa mashindano watu wamelingana kwa kila kitu, taratibu hizo hapo zitatokea, zitafuatwa katika kuhakikisha kwamba nani anastahili na kupata nafasi hiyo ya kuwa bingwa katika mashindano hayo. Kwa hiyo kikubwa tulisema tuelezee watu wapate kuelewa, tusifike viwanjani kesho hatujui taratibu gani zinatumika. Mwisho wa siku ukisikia mtu anatangaza bingwa unasema ametumia vigezo gani? Hapana. Kwa kanuni tumeamua kuziweka wazi, ni kanuni ambazo zinatumika kwenye mashindano mengi tu. Zingine zipo kwenye ligi yetu na baadhi ya mashindano ambayo tunayafanya ya mtoano na mengine ambayo yanafanyika katika kituo kimoja, kwa maana kama ligi zetu za mabingwa mikoa, RCL na vitu kama hivyo. Ito ilikuwa ni hayo kikubwa nataka kuwajulisha na tuseme asante sana. Kama kuna swali.
Wanahabari, kama kuna swali.